Haya, nadhani mnanifahamu, si ndio? Au najitaji nijitambulishe? Eh? Sihitaji kujitambulisha. Na huyu mnamfahamu. Kama jenda ndo anakuja naye kwa mara ya kwanza. Si mganga wenu mkuu wa mkoa, nadhani mnafahamu, na timu yake ya afya ya kutoka jiji. Leo tumekuja mahususi kuja kuangalia hali ya utayari wa ugonjwa wa corona. Kituo chetu hichi ndio tumekitenga katika ngazi ya mkoa kuwa ndio kituo chetu cha matibabu. Waliwaambia hicho jamani? Ndio. Kwa hiyo nyinyi ndio tunawategemea endapo sasa tutapata wagonjwa, hatujapata Dodoma, lakini endapo watapatikana basi hapa ndio tutakapokuja tutawaweka. Kwa hiyo elimu ambayo wanaendelea kuitoa ni muhimu na nyinyi mkaizingatia kama watumishi. Muhimu sana. Ili sasa muweze kujikinga nyinyi, lakini na kuhakikisha kwamba na sisi tuna hudumia wagonjwa wetu. Hatutarajii tutakuwa na wagonjwa wengi kwa sababu mpaka sasa hivi hatuna mgonjwa, lakini wagonjwa wengi ni kesi za kawaida za kama mafua, lakini tahadhari nayo ni ya muhimu. Hatutegemei kwamba watajazana hapa watu wako hoi sana, kwa sababu 20% tu ndio wanapata homa zile kali za mapafu ambazo anahitaji akae ICU, anahitaji kupata matumizi ya ventilator. Sawa. Kwa hiyo kikubwa cha msingi sisi wenyewe tuna elimu ya kutosha jinsi gani ugonjwa unasambaa, kuweka msisitizo kuhakikisha kwamba tunajikinga, ikiwa ni pamoja na kunawa. Sisi watumishi wa afya tunatakiwa tunawe sana. Mimi nanawa zaidi ya mara 20 kwa siku. Sasa nyinyi mnatakiwa ndio mnawe zaidi kuliko hata mimi, si ndio jamani? Ndio. Kila baada ya muda umepata contact yoyote, nenda kanawe mkono. Sawa jamani? Sawa. Mhudumia mgonjwa mmoja mwingine nao mkono. Sawa sawa ndugu zangu. Sawa. Sisi kama serikali tutaweka utaratibu wa kuhakikisha vifaa vyote vya msingi vinapatikana, kuhakikisha kwamba kwa lengo la kuhudumia wagonjwa, lakini pili kuhakikisha na sisi na nyinyi kama watumishi wa afya ambao ndio kipaumbele chetu cha kwanza, na nyinyi tunawalinda. Sawa sawa. Hilo ndio jukumu letu kubwa la kwanza, kuwalinda watumishi wa afya. Kwa hiyo nimepita hapa nimefarijika. Kwanza kituo chenu kizuri, kisafi, hongereni sana. Endeleeni kuchapa kazi. Sijapata malalamiko kuhusiana na nyinyi. Sawa sawa? Haya, kwa hiyo chapeni kazi. Haya jamani, kila la heri. Tuendelee kutoa elimu. Hakuna elimu iliyotosha. Kila siku ni lazima tuendelee kureinforce na hii elimu endelee kutolewa kwenye jamii ili sasa watu wao wanaelewa. Na tunapotoa elimu hii sasa hivi tunataka tuende na approach tofauti ya siku za nyuma. Watu waelewe ugonjwa huu ni maana yake ni nini na kwa nini tunawasisitiza wanawe mikono. Kwa sababu hapo siku ya nyuma ilibidi nitoke tena nikatoa elimu kuhusiana na masuala ya sanitizer. Watu walipaniki sana kwamba kila mtu anataka kuwa na sanitizer, kila mtu anataka kuwa na sanitizer. Sasa ni lazima tuelewe kwa nini yale maji tiririka na sabuni, kwa nini tunayasisitiza? Virusi hivi ni vya aina gani? Lakini lazima mueleweshe. Juzi nimetoa elimu kidogo watu wakaelewa kwamba hivi virusi vina ukuta wa mafuta, si ndio? Na sabuni inayeyusha mafuta. Na ukitaka kujua vizuri, chukua glasi yako ya maji, weka maji, mimina mafuta. Ukimimina pale utaona maji yamejitenga na mafuta nyunyinyiza sabuni, koroga. Yale maji na mafuta yanachanganyika. Kwa hiyo na kirusi unaponawa maji tiririka na kwa sabuni, na wewe unaviyeyusha vile virusi vinakufa. Kwa hiyo ukitoa elimu hiyo mwananchi naye anakuelewa. Lakini ukimwambia tu maji tiririka na sabuni hakuelewi. Sijui umeelewa vizuri. Lazima tuende na that simple message ili wananchi wetu nao watuelewe. Sisi ndio wataalamu, lakini tunahitaji to simplify hizi message. Na kwa nini tunasisitiza maji tiririka na sanitizer iwe ni mbadala? Sanitizer sio ni bora zaidi kuliko maji tiririka na sabuni. Kwa hiyo na hii tunahitaji tuwatoe hofu, waelewe hivi virusi vinakwenda namna gani. Na kuna upotoshaji. Tena mtu jana mmoja mkubwa sana ananipigia simu, anambia waziri, nataka nijaribu kujinyunyizia maji ya limao na ndimu kwenye pua. Naambiwa inaua virusi. Ni mtu mkubwa.
Nikamwambia hebu niambie unauaje virusi? Nikamwambia wewe unajiletea matatizo mengine makubwa makubwa zaidi. Homa hii ni ya mapafu, si ndio? Sasa unataka unyunyizie maji ya ndimu na limao kwenye mapafu, utaishi wewe? Eh? Sasa bado kuna elimu ambayo tunahitaji kwa kweli, kwa sababu huko kuna kudanganyana sana, sijui tumia tangawizi, sijui tumia maji ndimu, sijui tumia sijui kitu gani, malimao, kwamba inakusaidia kupona. Hebu tutoe elimu. Ndio, vitamini C inaweza kukusaidia kuboost immunity, lakini sio tiba ya ugonjwa wa corona. Kwa hiyo zile twende kwenye jamii na wataalamu wetu wa afya, tuangalie uwezo wetu na uelewa wa wananchi wetu na zile imani potofu walizokuwa nazo, ili na sisi sasa tunapokwenda kwenye maredio na sehemu nyingine tunatolea ufafanuzi wa mambo kama hayo.
Tunashukuru kwa ziara hii kwa sababu ni ziara ambayo imetusaidia. Akiwa ni mtaalamu pia katika masuala ya afya, ameweza kutufumbua macho, kutuelekeza baadhi ya mambo mengi ambayo ya kuweza kuwekea msisitizo katika kuimarisha huu tayari wetu. Na kimsingi mkoa wa Dodoma tuko tayari, endapo tutatokea mgonjwa yoyote tuko tayari kumhudumia kwa sasa. Na kwa yote ambayo ameyasema yanatuongezea katika yale ambayo ni mapungufu, ambayo tunamwahidi kwamba ndani ya muda mfupi tunawekea mkazo, na tunaamini kwamba serikali kwa ujumla iko pamoja nasi na iko tayari kutusaidia na kutupa nguvu pale tutahitaji. Tunashukuru support tunayoipata kutoka Wizara ya Afya pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI, wamekuwa karibu na sisi katika kutupa maelekezo na mwelekeo wa nini cha kufanya. Pia tunashukuru viongozi wetu katika ngazi ya mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, katibu tawala wa mkoa na viongozi wote ndani ya mkoa wa Dodoma katika wilaya zote, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri zote na viongozi wote wa ngazi mbalimbali hadi ngazi ya kijiji, ambao kwa njia moja au nyingine wamekuwa wakishirikiana nasi, na tunapopeleka maagizo kwenda huko chini kufanyia kazi wanafanyia kazi, na wamekuwa pia wakiwa karibu na sisi. Wanapoona jambo lolote ambao wanahisi kwamba linahitaji attention yetu, wamekuwa wakitutaarifu, na sisi kwa ngazi ya mkoa kwa ushirikiano na wenzetu ngazi ya halmashauri tumekuwa tukiyachukulia hatua kwa haraka. Kwa hiyo tunashukuru kimsingi na tuko tayari kuendelea kuyawekea uzito yale ambayo Mheshimiwa Naibu Waziri ametuelekeza kufanyia kazi, na tunaamini kija wakati ujao atakuta tumefika hatua nyingine nzuri zaidi. Asante.